Mradi wa KIBOWAVI unatarajia kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kuunda vikundi na taasisi za wakulima. Lakini ya pili ni kujenga uwezo wa uzalishaji bora au mbinu bora za uzalishaji wa mazao ya mboga mboga na matunda, kilimo kinachozingatia mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini na lishe.
Eneo la lishe lenyewe linajaribu kuangalia suala la udumavu, kwamba ndiyo tunafahamu kwamba tuna changamoto kidogo ya udumavu hasa kwenye nyanda za kwetu za juu kusini, lakini wakati huo huo ndo maeneo ambayo ni mazuri sana kwa kilimo na tunapata mazao mengi. Na sisi tukawa tumeandika kuona namna gani tutasaidia kushawishi angalau tule chakula, kwa sababu tunacho, sio kwamba hatuna chakula, tunacho, pengine tu ni namna ya kula.
Programu hii ni mojawapo ya programu ya AgriConnect ambayo ni component kubwa ambayo Umoja wa Ulaya umetoa fedha takriban ni euro milioni 100 katika mazao ya kimkakati. Mazao ya kimkakati ni pamoja na mazao yafuatayo: mboga na matunda, ambayo katika mboga na matunda shirika la HELVETAS Tanzania na RIKOLTO ndio waliweza kufanikiwa katika kutekeleza mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ni Mbeya, Katavi pamoja na Songwe.
Pongeze, kuna maendeleo makubwa sana ambayo yanafanyika sasa hivi katika mkoa wako. Na imani kwamba horticultural subsector katika mkoa wako utachangia sana, itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wakulima wetu, hasa hasa kama tunavyosikia na nyinyi wenyeji wa mkoa wa Katavi, tuna reli ambayo inajengwa kwenda Karema kulinki na Kalemie, lakini pia tuna mbuga zetu hapa ambazo tuna imani kwamba watalii wanakuja hapa. Tusingependa watoke na hivi vyakula kutoka nje ya sehemu nyingine zaidi ya kupata kutoka hapa.
Kitendo tu cha kupokea huu mradi wa bilioni 27 na unatekelezwa zaidi ya hiyo mikoa mitano, maana yake ni kwamba Wizara ya Kilimo nayo imetujali sisi tulioko huku mikoani. Tuweke mkakati zaidi kuhakikisha kwamba vijana tuwahusishe sana kwenye vilimo vya mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga kinalipa sana. Kwa hiyo kwenye vijana hapa kwa kweli na akina mama ni jambo jema zaidi. Pia kwenye hii tujikite pia kwenye kutoa elimu ile kwa ajili ya masuala ya utapiamlo na udumavu. Sisi huku tuna samaki, tuna ng'ombe, tuna mifugo. Issue tu ni kwamba kuelimishwa kwamba matunda unatakiwa ule kabla hujala. Maana wengine akishakula ndo anakuletea na matunda. Jamani, wake zetu mjiangalie kwenye hili.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, maanake sasa unaweza ukashangaa hivi vyote tulivyonavyo hivi, bado eneo letu hili tunakuwa tuna changamoto ya lishe. Hiyo sio kwa sababu gani? Hatuna ile elimu ya kutosha ya nini tukifanya ili kuweza kuondokana na masuala ya utapiamlo, udumavu na kadhalika.
Kuanzia wizara mpaka wenzetu wa RIKOLTO pamoja na HELVETAS, tuko pamoja kupitia hii miradi ambayo tunaitekeleza hapa.
Naitwa Asnat Mrema, ni mratibu wa lishe mkoa wa Katavi. Kwa kupitia mradi huu wa kilimo cha mboga mboga na matunda unaoanzishwa na wenzetu wa RIKOLTO pamoja na HELVETAS KIBOWAVI utatusaidia sana sisi kupunguza tatizo la utapiamlo katika mkoa wetu. Kama tunavyojua kwamba ulaji wa mboga mboga na matunda unatusaidia kupata virutubisho vingi katika miili yetu. Hii itatusaidia kupunguza tatizo la utapiamlo.